لسعيها راضية.
Kwa majina mimi naitwa Haji Abdullahi Haji Gonjobe, former chairman wa Borana Council of Elders. Leo ni mzee ya AJS, chairman ya AJS katika jamii ya Borana. Kama unavyojua, leo ni siku ya kuadhimisha Eid al-Fitri, Eid baada ya Ramadhan. Alhamdulillah, Mungu ametufikisha baada ya siku 30. Tumetoa juhudi ili tunaweza. Hii ibada ni ibada ambayo inaandikwa na Mwenyezi Mungu, sio malaika. Ibada yenye iko nzito sana, ibada ambaye kati yake mwezi huyo kuna siku ya Lailatul Qadri ambaye ni sawa na mwaka 82 ya maisha ya binadamu. Ukipata hiyo wewe umefanikiwa, utapata janna. Hayo ndio ambayo sisi tulikuwa tunang'ang'ania. Inshallah nafikiri tumepata na tutapata. Kote duniani leo Waislamu wote wanasherehekea Eid al-Fitri, tofauti na siku zingine zilizopita. Leo mwezi huu imeandama jana usiku, kila mtu leo anasherehekea hiyo, na hayo ni jambo mzuri sana katika ulimwengu. Tunaonekana sisi kama Waislamu katika ulimwengu hii, sisi kama Waislamu tunaonekana na tunajumuika pamoja. Hivyo hivyo tunaomba Waislamu wawe wanapendana. Leo ni siku ya kupendana, leo ni siku ya kusaidia wale maskini, leo ni siku ya kupitia wale hawajiwezi, unapitia hawa usalamie hawa. Leo ni siku ambayo unapita karibu na kaburi unakumbuka kifo ya kesho. Leo ni siku ambaye ibada yake haiwezi kupatikana palingine bila mwezi huu, na tunasema Mungu na tunaomba Mungu atupatie na apatie kila Muislamu na watu wote katika ulimwengu hii wapate salama, watu wapendane, kwa sababu binadamu yote ni ndugu moja. Despite kila mtu ako na sekti yake ya dini, Islamu ni kitu kimoja na binadamu wengine ni mandugu wote. Kwa hivyo tunawaombea kila mmoja salama, watu waungane, wapendane, wakae vizuri.
Kwa majina ni Ali Edin Abdi, ni mkazi wa Isiolo. Ningependa kuwapatia ujumbe ya heri njema kwa Waislamu wote dunia mzima kwa kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na mwezi mtukufu wa Ramadhani ilikuwa ni fursa mzuri wa sisi kufanya ibada na kumkaribia Mwenyezi Mungu. Na sherehe ya Idi ni wakati mzuri wa kuwakumbuka wasiojiweza katika jamii. Sasa nakumbusha na kuhimiza Waislamu wote tukumbuke maskini, tukumbuke wasiojiweza katika sherehe ya leo. Na ningependa pia kuwaombea hekima viongozi wetu, kwa sababu pia kazi ya uongozi sio rahisi. Naomba Mwenyezi Mungu awapatie hikma ya kuongoza vizuri na kuwa karibu na jamii na kuwakumbuka pia wale maskini katika jamii.